Nikukaribisha katika Mshike Mshike, mimi ni Akida Kilango. Sare ya kwanza ya Simba Sports Club imeshuhudiwa leo katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam walipowaalika wagosi wa Kaya Coastal Union katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Katika mchezo huo Simba Sports Club walianza kutangulia kwa mabao 2-0, lakini baadaye Coastal Union wagosi wa Kaya wakapindua meza kibabe. Mwandishi wetu Omar Suleiman ana taarifa kamili.
Maamuzi yoyote mpaka sasa. Kama taarifa
Naam, tutakapokuwa tayari na taarifa hiyo tutakuletea basi ili uweze kuitazama. Lakini tukiendelea kuangalia mengine ambayo tumekuandalia hapa katika Mshike Mshike, ni pamoja na uongozi wa klabu ya Pamba Jiji FC umekanusha uvumi uliozagaa kuwa umeachana na kocha wake mkuu Goran Kuponovic raia wa Bulgaria baada ya kipigo cha jana cha magoli 4-0 kwa Yanga Sports Club mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Kaimu ofisa mtendaji mkuu wa Pamba Jiji FC Ezekiel Tibokea amesema hata wao wanashangazwa na uvumi huo na bado wana imani na kocha wao. Amesema Kuponovic bado yupo Pamba Jiji FC na wanachoweza kuamini ni kuwa timu yao inapitia katika kipindi kigumu ambacho muda wowote watajipata.
hatujafanya maamuzi yoyote mpaka sasa. Kama taarifa zinavyosema kwenye mitandao, sisi tunaziona hivyo. Maamuzi hayajafanyika, sababu hata kama maamuzi yanaweza kufanyika, yanaweza kufanyika tukiwa Dar es Salaam. Maamuzi yote ya klabu kama hii yatafanywa na mamlaka za juu, ambao tuna bodi ya Pamba ndio yenye mamlaka yoyote ya kufanya hayo ambayo yanasemwa. Kwa sasa bado hajafanya maamuzi yoyote. Kama yatafanyika nafikiri tutakuja kuwapa taarifa. Nafikiri ni upepo bado upepo, na bahati bado haijawa kwetu. Ukiangalia mechi zetu tunavyocheza, tunacheza vizuri sana. Tunacheza vizuri sana, lakini tunashindwa kupata matokeo. Labda upepo, lakini pia experience. Nafikiri hayo ndio makubwa, lakini tunaona tunakoelekea sio kubaya. Na tumeanza na mechi ngumu. Mechi tunazo zote ni mechi ambazo sio mechi rahisi. Tumeanza na Prison, kila mtu anafahamu Prison walivyo wagumu. Lakini tumekuja kucheza na Dodoma, sio mechi rahisi. Tumekuja kucheza na Mashujaa, sio mechi rahisi. Tumekuja na Coast, watu waamini wanaweza kupata matokeo, hatujapata matokeo. Tumecheza na Singida Big Stars, tumecheza na Yanga, tumecheza na Azam. Hizi ni mechi ngumu. Ukizingatia ndo mwanzo tunaingia kwenye ligi, tunakutana na hawa watu. Lakini ukiangalia performance uwanjani sio mbaya.
Na tumetoka kuwatazama kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na Pamba Jiji wenyewe kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikisambaa kwamba wamemfuta kazi kocha Goran Kuponovic. Lakini mpaka sasa tuangazie orodha ya makocha ambao wameondoka katika vilabu vyao mpaka sasa. Wa kwanza kabisa ni Fikirini Elias ambaye alikuwa akikinoa kikosi cha Ken Gold na mara baada ya kujitathmini akaona kwamba hatoshi akaondoka katika nafasi hiyo. Lakini Yusuf Dabo kutoka kwa matajiri wa Chamazi Azam FC, yeye pia aliondoshwa katika nafasi yake hiyo mara baada ya kutokea makubaliano ya pande zote mbili, na hilo liliweza kutokea ilikuwa ni mwezi Septemba. Yusuf Dabo akaondoka katika nafasi hiyo na sasa ametimkia huko Kongo. Lakini mwingine ambaye aliweza kuondoka ni ilikuwa mwezi Agosti, David Ouma alikuwa ni kocha wa Wanamangush Coastal Union, naye aliondoka katika timu hiyo. Na mwingine sasa ambaye alikuwa akizungumzwa ni Goran Kuponovic kama unavyoona hapo alama ya kuuliza, lakini tayari uongozi umeshathibitisha kwamba bado kocha huyo anaendelea kukitumikia kikosi cha Pamba Jiji FC. Kwa hiyo kwa sasa hali iko hivyo. Lakini ukipitia katika akaunti yetu ya mitandao ya kijamii lipo swali ambalo tulikuwa tumekuuliza hapo, na swali lenyewe punde tu utaweza kuliona hapa, ili sasa twende tukaangalie kile ambacho umeweza kukijibu kwa kuandika katika kurasa zetu mbalimbali ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na X zamani Twitter. Tulikuwa tumekuuliza kuhusiana na hili ambalo linaendelea, makocha hawa kuweza kufutwa kazi, na itakapokuwa tayari basi utaweza kulishuhudia hilo. Naam, lakini kabla hatujaelekea katika upande huo, tuendelee kutazama mengine ambayo tumekuandalia ikiwemo lile ambalo nilikufahamisha muda mchache uliopita kuhusiana na matokeo ambayo Simba Sports Club wameyapata katika dimba la KMC Complex Pale Mwenge walipokipiga dhidi ya Wanamangush Coastal Union na mchezo kumalizika kwa sare ya kufungana mabao 2-2. Tutazama matokeo hayo na kile ambacho ametuandalia mwenzetu Omari Suleiman.
Hatimaye dakika 90 zimehitimika katika dimba la KMC Complex kwa mara ya kwanza mnyama akitoa suluhu dhidi ya Coastal Union. Tumezungumza na mchezaji wa Coastal Union Sefuko Charles, ameelezea tathmini yake baada ya mchezo huo kuhitimika na pengine suluhu hii inamaanisha nini kwao.
Kocha ametuelekeza vizuri, ametupa morali katika chumba cha kubadilisha nguo kwa sababu tulikuwa tushatangulia bao 2. Nadhani kocha ametupa morali kubwa sana, akasema mechi bado na tunaweza kufanikiwa kwa sababu wako 11 na sisi tuko 11. Kwa hiyo tumepambana, tumefanikisha plani ya kocha. Kwa hiyo morali yetu sasa hivi iko kubwa sana kwa sababu tumepambana. Nadhani Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kupata draw na Simba kwetu ni pointi muhimu sana. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini sambamba na hilo tumezungumza pia na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi na wao wameeleza tathmini yao wenyewe wakikiri huu ndio mchezo ulivyo.
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri naweza kusema, na pia ulikuwa mgumu sana. Hii ndio inaonyesha kabisa kwamba ndo ligi ilivyokuwa ngumu. Yaani hakuna mchezo mchezo. Coast amekuja kutusoma Simba na sisi Simba tulijua kabisa Coast tunaweza kumkaanga goli hata 5, lakini ndivyo sivyo tulivyokuwa tumepangilia. Coast kacheza vizuri, naweza kumpongeza kwa sababu sisi kama tumeanza kushinda goli 2 afu yeye kaja kufanya comeback ya kibabe, naweza kumpongeza Simba leo. Naweza kusema hatukuwa kazini. Hatujaamka vizuri.
Tumeweza kusuluhu mchezo wa leo. Kama mashabiki tumetoka mchezoni kidogo, lakini ni sehemu mojawapo ya matokeo. Mpira una matokeo matatu. Timu imecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wameingia kidogo wakawa kama wana mistake kadhaa zimeonekana. Mwisho wa siku tumeweza kupoteza magoli ya nje ya 18 ya mbali sana, kipa alikuwa hayupo kwenye lango. Mwisho wa siku Coast wametufunga. Tumeumia, lakini tutajipanga kwa mechi nyingine inayokuja.
Sasa mimi nachoomba mashabiki wa Simba wasikatie tamaa timu yao. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri. Tumewapumzisha wachezaji ambao wenye viwango vya juu, tumewatoa nje. Kikubwa kuja na mechi ya tarehe 19. Tunataka tumdhalilishe mtu mzima uwanjani. Lazima mashabiki waje na mashabiki wajazane kwa kutosha. Tusikae nyuma, tusapoti timu yetu. Simba bado ipo. Simba ya ubaya ubwela, Ahmed Ally, semaji la Kafu bado ipo vizuri.
Kutoka hapa katika dimba la KMC Complex, mimi ni Omar Suleiman wa Azam Sports.
Fainali ya ngao ya jamii kwa wanawake itapigwa kesho katika uwanja wa KMC Complex saa 9:30 alasiri, ikikutanisha JKT Queens dhidi ya Yanga Princess kumsaka bingwa mpya wa ngao hiyo. Kulika katika mchezo huo utakaoonyeshwa mbashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. JKT Queens wameonekana kujivunia uzoefu wao wa mashindano. Tazame undani wa taarifa hiyo.
Sisi kwa mfano wachezaji kama wa Yanga sio wageni, ni wageni labda watu kwa kuwaona wao, lakini sisi tumecheza nao mwaka jana Uganda kwenye mashindano walikuwa wanacheza KBC. Kwa hiyo tumewaona na tumecheza nao, sisi tumewafunga nusu finali, finali tumecheza nao tumewafunga, kwa hiyo tunawajua. Kwa hiyo wachezaji ambao wao wanaona ni wageni hapa, sisi tumecheza nao kwenye mashindano yetu ya CAF yale tumeshinda, na sisi ndio tulikuwa mabingwa tukaenda kuwakilisha nani Ivory Coast. Kwa hiyo tunawajua. Kwa hiyo hatuna chochote kusema kwamba hatuwajui, labda tunaenda kucheza mechi sisi tumefunga sisi, sio kweli. Wale tunawajua na tushawafanyia kazi kwenye mazoezi. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wakifanya vizuri maelekezo tutafanya vizuri.
Kama wachezaji na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri, chemistry ya timu iko vizuri. Kwa hiyo tunaamini hii ngao tutaichukua kwa sababu sisi ni finalist. Mwaka jana tulicheza mchezo kama huu ambao tulitukutanisha na Simba, na mwaka huu pia tunakutana na Yanga. Tumuombe tu Mungu, inshallah kesho tutacheza vizuri kwa sababu mpaka imekuwa fainali ni mechi ya ushindani.
Kocha mkuu wa Yanga Princess Edna Lema Mourinho anasema ili kuendelea kukua ni lazima kushinda katika mechi kubwa. Hivyo JKT ni timu kubwa na watahakikisha wanapeperusha vyema bendera ya soka la Tanzania la wanawake kwa kushinda katika mchezo huo.
Timu kubwa manake kuna JKT, kuna Simba, kuna Yanga Princess. Tumecheza na Simba, ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kama walivyo JKT, kwa sababu kama wana uwiano katika mafanikio ya nchi. So the way ambavyo tumecheza na Simba, tunaweza kwenda na akili ile ya kujua kwamba hii ni mechi ngumu, lakini haiwezi kutuzuia sisi kuonyesha kile ambacho tunacho kiwanjani. Nafahamu ni mechi ngumu, lakini tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Tumejiandaa vyema kama wachezaji, makocha na benchi zima la ufundi wamefanya kazi yao kwenye viwanja vya mazoezi. Ni sisi jukumu letu kwenda kupambana na kujitoa kesho kwa ajili ya mchezo wa fainali.
Simba Queens mabingwa wa ngao ya jamii msimu uliopita, kesho wanashuka dimbani kuitafuta nafasi ya tatu mbele ya CSA Queens ya Iringa. Mwenyewe Simba Queens wanaiona nafasi hiyo Kuwa inawastahili kutokana na ubora wa kikosi chao.
Nafasi ya Simba kuchukua nafasi ya tatu ipo wazi kabisa, kwa sababu kama nilivyozungumza, mechi ya kwanza imepita, tumeangalia mapungufu, lakini kikubwa tuamini tu kwamba mechi iliyopita imepita katika swala ya kikanuni na masuala ya kisaikolojia, hatuwezi kufanya vizuri, lakini katika performance ya uwanjani imeonekana kwa wachezaji kufanya vizuri. Kwa naamini ile performance iliyokuwepo katika mechi ya awali inakwenda kuongezeka kidogo kwa kuweza kufanya vizuri katika mechi ya mshindi wa tatu. Naamini kabisa kwamba wachezaji, benchi la ufundi, washabiki wa Simba na viongozi wa Simba kumeshatulia. Sasa ni kuelekea katika ngao ya jamii katika nafasi ya tatu na kuelekea katika kuanza ligi kuweza kutetea ubingwa wa ligi.
Kwa sisi wachezaji tumejipanga vizuri kuelekea mchezo wa kesho, na katika uwanja wa mazoezi wa siku mbili hizi walimu wamefanya marekebisho ya makosa ambayo yalijitokeza katika mchezo wa kwanza, tunafanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini katika mchezo wa kesho, yani iwe isiwe, lazima tupate matokeo ili tuweze kuwa washindi watatu katika ngao, ili tuweze kujiandaa vizuri katika ligi ambayo ipo mbele yetu.
Uzoefu ni miongoni mwa tahadhari ambayo Ceasiaa Queens wanaingia nayo kwenye mchezo huo kama anavyothibitisha kocha wao mkuu.
Tunaitazama Simba kama ni timu kubwa, tunalifahamu hilo. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kwenda kucheza nao, na ikiwa nzuri ikitupendeza tupate ushindi ili tuweze kuibuka washindi watatu wa mechi hiyo. Kwa upande wa Simba niona na timu nzuri na tuliliangalia hilo, na pia tumejaribu kurekebisha baadhi ya sehemu tulizokuwa zilizotugharimu kwenye mechi ya kwanza ile. Kwa hiyo naamini tutaenda kupambana nao na Mwenyezi Mungu atajalia inshallah naweza tukapata matokeo.
Kiugumu upo kwa sababu sisi ni timu yetu bado changa. Simba ni timu kubwa. Kwa maana ugumu ni upo mkubwa sana. Sema kwa sababu ndo kazi, itabidi tupambane, tuoneshe na sisi uwezo wetu japo wao wametuzidi kila kitu. Kwa hiyo hatutokubali kufungwa kama vile tulivyofungwa. Naamini tutafanya vizuri.
Asante kwa kuendelea kutazama MSHIKEMSHIKE. Mimi ni Akida Kilango. Na asante kwa kuendelea kutazama MSHIKEMSHIKE, bado upo nami Akida Kilango na tunaendelea kwa kufahamisha mengine mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Hapo awali tulitazama mchezo mwingine uliopigwa katika ligi kuu ya NBC leo, lakini sasa tugeukie kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Kwa mara ya kwanza wenyeji Ken Gold kutoka mitaa ya Chunya wameonja ushindi wa alama tatu mara baada ya kuwafunga maafande wa JKT Tanzania goli 1-0. Goli pekee la wachimba dhahabu hao limefungwa na Herbert Lukindo dakika ya 67, goli ambalo lilidumu hadi kumalizika kwa mchezo huo. Mwandishi wetu Kakuru Msimu ameandaa taarifa ifuatayo.
Ken Gold inakubali, anapita nao Herbert Chongele, kosi ndani kule inapita kwa Lukindo.
Imekuwa ni furaha ya aina yake kwa mashabiki na wapenzi wa soka hapa mkoani Mbeya, hasa wanachama na mashabiki wa klabu hii ya wachimba dhahabu Ken Gold kufurahia kwa mara ya kwanza ushindi waliopata katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine baada ya kuibuka na alama tatu dhidi ya JKT Tanzania.
Kutoka tumeanza mechi ya kwanza mpaka leo hii tumekuja kupata kwenye mechi ya saba alama tatu muhimu. Kwa hiyo sasa tuna pointi 4 na tunasema hivi tumeanza na tumeanza kweli.
Fika Disemba lazima msimamo ubadilike, juu kuwe chini na chini kuwe juu, na tunaanza sasa hivi, tumeanza kushinda leo dhidi ya JKT Tanzania. Wale wote ambao wanaitufuata sasa hivi mpira mbele, tunacheza na Mashujaa na Azam FC, tunakwenda kupata matokeo ili kuhakikisha nafasi nzuri zaidi. Wale wote ambao tumecheza nao waliotufunga, tunatamani likizo fupi hii turudiane nao, tutawalipia gharama zote, waje Mbeya tucheze nao. Haki ya Mungu nakwambia.
Ama hakika ushindi una furaha yake. Mfungaji pekee aliyebeba Ken Gold Herbert Lukindo anaelezea ni kwa namna gani wameanza msimu huu, lakini matokeo haya yakaleta simanzi kwa upande wa JKT Tanzania kama anavyothibitisha Ramadhani Kichuya.
Nadhani watu wanaona mechi baada ya mechi sisi tunaendelea kujijenga vizuri, kwa hiyo wataendelea kufurahia kadri mechi zinavyozidi kwenda, confidence ya wachezaji wanapata, kwa hiyo Tunashukuru Mungu kwa hicho.
Ameshaona wapi ambapo tumetengeneza nafasi hatukufanikiwa kutumia, wenzetu wametengeneza hiyo moja waliotengeneza wametumia. Kwa hiyo mwalimu ameshaona kila kitu. Mimi na imani yeye kwa jicho lake na tayari ni professional yake ataweza kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na sisi tukamsikiliza tukaja kufanya vizuri kwenye mchezo unaofuata.
Kwa matokeo haya, Ken Gold imechupa nafasi moja kutoka nafasi ya 16 hadi nafasi ya 15 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu huu, wakati upande wa JKT Tanzania wao wakiwa katika nafasi ya 10 wakiwa na alama zao 7 kibindoni, na Ken Gold wamefikisha alama 4. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mabingwa mara 12 wa ligi kuu soka nchini Kenya AFC Leopards mapema leo wametembelea ofisi za Azam TV zilizopo Tabata TOT Dar es Salaam. Wakati wa ziara hiyo wamekutana na viongozi mbalimbali wa Azam TV wakiongozwa na COO Yahya Mohamed na baadaye kujionea shughuli mbalimbali za uendeshaji zinazofanywa na kampuni ya Azam Media. Baadhi ya maeneo waliotembelea ni pamoja na katika uzalishaji wa vipindi vya michezo, unakilishaji sauti wa tamthilia mbalimbali za Kituruki pamoja na kujionea baadhi ya studio za matangazo zilizopo, huku akisifu mchango wa Azam TV kwenye ligi kuu soka nchini Kenya. Huu ni mwendelezo wa ziara ya AFC Leopards hapa nchini ambayo wameianza katika klabu ya soka ya Yanga na leo ni sehemu ya pili ya ziara yao.
The purpose of this trip, AFC
Dhumuni la ujio wao FC Leopard walikuwa na shauku ya kuona ni kwa nini na imekuwaje Yanga ipo hapa ilipo leo hii. Hapa namaanisha hadhi ya Yanga ndani na nje ya uwanja. Labda nitilie mkazo hapo kwa sababu tunamshukuru Mungu tumekuwa na mafanikio makubwa ndani ya uwanja, hususan kwenye ligi yetu, lakini pia kimataifa tumekuwa tukifanya vizuri pia. Kwenye misimu michache nyuma, misimu mitatu kwa maana ya miwili nyuma na huu ni watatu, tumefuzu hatua ya makundi, lakini pia kuna nguvu ya mashabiki wetu. Ni kwa namna gani tumekuwa tukiwahusisha mashabiki wetu na imewezekanaje tukawa namba kubwa ya wafuasi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nafikiri hivi ndivyo vitu ambavyo FC Leopards walitaka kujifunza kutoka kwetu, lakini kingine ni mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji ambao tumeshauanza na tunaendelea nao kwa sasa.
that Yanga began and is undergoing.
Ni CEO wa klabu ya Yanga Andre Mtine huyo akiweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na AFC Leopards walipowatembelea wananchi, lengo likiwa ni kujifunza. Wakati huo huo, mwenyekiti wa AFC Leopards Dan Shikanda amesema kufanikiwa kwa Yanga ndani na nje ya uwanja ni somo tosha ambalo wanahitaji kujifunza na kuondoka nalo ili kuwasaidia kuinua tena timu yao.
Sisi hatujaenda mfumo wa kampuni. Sasa tunajaribu kuanza kuona vile tunaweza enda kwa hiyo mfumo wa kampuni. Sisi tunatumia ile mfumo wa community, wa society community. Ile timu ni ya wananchi, timu yote, na inakuwa ngumu sana kuleta revenue kwa team, ndiposa tuwekeze na team ikuwe na inaweza nunua wachezaji wa hali ya juu, inaweza nunua inaweza kuwa na facilities nzuri. So sisi hapo hivyo ndo tunaona ya kwamba ni muhimu sana tukiiga ile Yanga imefanya, na tukianza kuiga tuhakikishe ya kwamba tunaweza bridge hiyo gap yetu na Yanga na timu za Tanzania, sababu nikiangalia Kenya hata wenzetu mashemeji wetu sio ati wako mbele sana kutushinda, ndiposa unaona wakati wote wameshinda ligi na wameenda kwa mechi za Afrika wanabanduliwa raundi ya kwanza. Itakuwa muhimu sana sisi wote kama Wakenya tuwekeze kwa mpira, na mpira ya Kenya inahitaji both mashemeji wetu na sisi AFC Leopards tuhakikishe ya kwamba tunaweza vutia wachezaji na tunaweza vutia mashabiki warudi kwa kiwanja, ili ndiposa tutengeze timu yetu. Tumejifunza ya kwamba Yanga iko na fans 80,000 wale wako active na wanalipa 1200 Kenya shillings per year, yeah? Na sisi tuko na karibu fans 600,000 wale wako active. So unaona hiyo gap inatuma ya kwamba mapato ya club inarudi chini. So tunataka tukienda to invest kwa marketing, to invest kwa media na tuhakikishe ya kwamba tunaweza fikia mashabiki wetu, tunaweza fikia fans, members na mtu wote ule anataka kuja kwa mpira na either invest ama either apate ile raha kwa mpira.
Pamoja na mambo mengine, mwenyekiti huyu amegusia kushuka kwa hadhi ya Mashemeji Dabi kati yao na Gor Mahia ukilinganisha na vile ilivyokuwa katika miaka ya nyuma.
Naweza sema kwa kila nchi kuna vilabu mbili zile ni kama taa ya mpira wa hiyo nchi. Ukienda Uhispania, ukienda Ujerumani, ukienda Uingereza, ukikuja Afrika, ukienda tuseme Misri utapata kuna El Ahly, Zamalek kuja hapa kwenyu kuna Yanga na Simba. Ukija Kenya ni AFC na Gor Mahia. Tumerudi chini kwa sababu AFC na Gor Mahia tulikosa ile financial muscle, na ukapata team kama Tusker, team kama Kenya Police zimekuwa na financial muscle. Sasa chukua wachezaji wazuri wa Kenya alafu zinakuwa na wachezaji wazuri kushinda AFC na Gor Mahia. So AFC na Gor Mahia tukitaka kurudi pale tulikuwa kwa nafasi yetu ile kama taa ya mpira wa Kenya, lazima tupigane nao, tuchukue, tusajili wachezaji wazuri. Ukiona Yanga ile imefanya, imesajili wachezaji wazuri wa Tanzania, lakini pia wameondoka wameenda nje, wamesajili wachezaji wazuri kutoka Burkina Faso, kutoka Cote d'Ivoire, kutoka Zambia, kutoka Congo. So wanaleta ushindani mkubwa sana ndani ya team na kiwango ya team inaenda juu. So hiyo ndio kitu lazima tufanye. Lazima tuwekeze kwa wachezaji, tuhakikishe ya kwamba tuko na wachezaji wazuri wale wataweza kuvutia mashabiki kukuja kuona mpira mzuri. Mtu akuje tu kuona mpira sababu napenda AFC, sababu napenda Gor Mahia, sababu napenda Yanga. Hapana, mtu anakuja kuona mpira mzuri. Mtu anakuja kuona mchezaji. Jana nikiwa stadium nasikia Aziz, kila mtu Aziz, Maxi, kila mtu unasikia kuna majina zile wanafurahia kuona. Na kweli ukiangalia unaona wale wanacheza mpira tofauti, wanacheza mpira mzuri. Yeah. Mchezaji wetu Duke Abuya yuko hapa. Is a national team player, anacheza vizuri. Kama sisi FC tungekuwa na hiyo financial muscle, hangekuwa hapa, angekuwa anatuchezea. So ile tunajifunza ni ya kwamba lazima tuwekeze kwa mpira. This is we must invest. This is an investment. Na ukisha invest, tumesikia story ya Yanga 2019, 2018, 2019 hawakuwepo kabisa. Timu ilikuwa imekufa, imesambaratika. Lakini wakati walianza 2020, 2021 wamekuja mpaka wamempita Simba na wamechukua mataji ya league nadhani mara tatu kwa mpigo. So pia sisi of course tumekuwa nyuma ya mashemeji wetu, na lazima tu mpira inachezwa kiwanjani na inachezwa na wachezaji wale wako kwa kiwanja. So lazima tu invest, tuwekeze hapo kwa wachezaji kwanza, ndio hizi zingine zote kukuja na kampuni nini itafuatia.
Dan Shikanda huyo mwenyekiti wa AFC Leopards. Nyota wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wameanza kuwasili kambini. Hii ni kwa ajili ya kuanza maandalizi ya michezo miwili ya kufuzu AFCON ya mwakani nchini Morocco. Oktoba 10 mwaka huu Tanzania itakuwa ugenini uwanja wa Martis mjini Kinshasa kukipiga dhidi ya DR Congo the Leopards, na baada ya hapo kikosi hicho kitarejea kwa ajili ya mchezo wake wa marudiano Oktoba 15 uwanja wa Benjamin Mkapa. Na uzuri ni kwamba michezo yote hiyo utaweza kuishuhudia mubashara kupitia katika kisimbuzi chako cha Azam TV kwa kulipia kifurushi cha shilingi 28,000. Lakini kabla sijaelekea katika mapumziko, ni kufahamishe mengine pia ambayo utaweza kuyashuhudia hapa katika Mshike Mshike mara baada ya kurejea kutoka katika mapumziko. Serikali ya Uganda yaendelea kuwekeza katika CHAN 2024 na AFCON 2017 na Ngorongoro Heroes yaendelea kujiandaa na CECAFA Under 20. Na asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Kikosi cha Ngorongoro Heroes kinaendelea na maandalizi kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON kwa ukanda wa CECAFA ambayo itaanza kutimua vumbi Dar es Salaam kuanzia Oktoba 6 mwaka huu. Tanzania chini ya kocha mkuu Charles Mkwasa imekuwa na safari ndefu kimaandalizi kuanzia namna ya kuwapata wachezaji mpaka hapa ilipofikia sasa.
Tumekuwa na kikosi kipana sana. Tumejaribu kuangalia talent players ambao wako wengi katika madaraja ya Premier League na ya daraja la kwanza. Kwa hiyo tumejaribu kuwa select wale players ambao tunaona kabisa hawa wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo tumekuwa tuki prune Hadi sasa tunavyozungumza tumeshapata majina 23 ambayo ndio tunakwenda nayo katika mashindano. Na vijana wote tumezingatia utaratibu wa kimazoezi kwa maadili ya kawaida ya kimchezo, kuwajenga kimwili na kiakili. Umeona? Kwa hiyo tuna hivi sasa hivi mwisho mwisho tunafanya tu mazoezi ya mwisho kuangalia combination na vitu vingine katika namna ya kujilinda na namna ya kushambulia na namna ya kukaa na mpira, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tumekuwa navyo na wakifanya kwa moyo, na kilichobaki sasa ni determination kwao na uelewa tu wa mpira na commitment yao kwenye timu. Kila position ina watu si chini ya wawili, sometimes wanakuwa watatu. Kwa hiyo tuna kikosi kipana sana. Na wote vijana ambao wamebaki, unajua walikuwa vijana karibuni 42 na walikuanza kabisa walikuwa zaidi ya 42, lakini tukajaribu kuprune mpaka tukapata vijana 23 ambao ndio wako hapa. Na kuna wengine wako kwenye standby mode, kama ikitokea tatizo ama kama tuqualify basi tutawaongezea. Lakini kwa ujumla kwamba ni kikosi kiko vizuri na vijana waliokuwepo ni wengi ambao wana sio waoga, wana uwezo wa kucheza mpira.
Charles Boniface Mkwasa huyo. Tanzania imepangwa kundi A sambamba na majirani zao Kenya, Rwanda, Djibouti na Sudan. Mechi ya kwanza itapigwa KMC Complex Mwenge dhidi ya Kenya saa 10 kamili jioni. Kocha magolikipa Ngorongoro Heroes Juma Kaseja amezungumza na Azam Sports kuelekea mchezo huo, huku pia akigusia umuhimu wa Tanzania kujitokeza uwanjani wakati wa mashindano.
Kwanza tumefanya maandalizi kuelekea kwenye mashindano. Lengo kubwa ni kufanya vizuri na kupata nafasi zile mbili ambazo tuta qualify kwenda AFCON. Tumejiandaa kupata matokeo kwenye kila mchezo. Mechi na Kenya itakuwa ni ngumu kwa sababu ni nchi ambayo tunafahamiana. Huwa ugumu wa hizi mechi ni kwa sababu mara nyingi ni timu ambazo zinakutana, ni wachezaji ambao wanafahamiana, ni makocha ambao wanafahamu uchezaji wa Tanzania na makocha wa Tanzania wanafahamu uchezaji wa Kenya. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, lakini sisi tumejiandaa kupata matokeo kwa sababu lengo ni timu qualify kwenda AFCON, ndio lengo. Maneno yangu ni yale yale wakati nacheza national team nilivyokuwa kapteni, maneno ni yale yale. Hii ni Tanzania na hii ni timu yetu. Yaani ni timu ya taifa ya Tanzania ya under 20. Kwa hiyo hii ni timu ya kila Mtanzania. Yaani kama ulizaliwa una uraia wa Tanzania, hii timu ni ya kwako na inakuhusu. Unahusika kuja kuisapoti, unahusika kwenye matokeo ya aina yoyote ambayo yataikuta timu ya taifa Tanzania. Tukishinda tunashinda wote, tukifungwa tunafungwa wote. Haijalishi wewe ni mchezaji au sio mchezaji, haijalishi wewe ni kocha au sio kocha, haijalishi wewe ni mwandishi au sio mwandishi. Ukishakuwa ni Mtanzania basi timu hii inakuhusu. Kwa hiyo tuje tuisapoti timu, lengo ni kupata ushindi na kuqualify kwenda mashindano ya AFCON.
Kocha wa zamani wa klabu ya AC Milan na Juventus za Italia Fabio Capello amesifu uwezo wa mwalimu Thiago Motta kutokana na uwezo wake mkubwa ndani ya kikosi cha Juventus msimu huu. Taarifa zaidi na Juma Kinanguka.
Capello mwenye umri wa miaka 78 amesifu kiwango cha ufundishaji cha Thiago Motta msimu huu, huku mpaka sasa kwenye michezo 6 ya ligi ya Serie A haijapoteza hata mchezo mmoja, huku Juventus ikishinda michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu. Juventus inashikilia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ya Italia Serie A wakiwa na alama 12 kwenye michezo 6, huku ikitarajiwa kucheza dhidi ya Cagliari kwenye uwanja wa Allianz Oktoba 6, ukiwa mbashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV kupitia channel ya Azam Sports 4 HD. Taarifa mbaya kwa Juventus maarufu kama kibibi kizee cha Turin kuelekea mchezo dhidi ya Cagliari ni kumkosa mlinzi Gleison Bremer aliyepata jeraha la goti, huku Arek Milik akifanyiwa upasuaji wiki iliyopita na miamba hiyo ya Turin kusalia na mshambuliaji mmoja ambaye ni Dusan Vlahovic. Kocha Thiago Motta alichaguliwa kujiunga na Juventus maarufu kama Bianconeri Juni 12 mwaka huu kurithi mikoba ya mwalimu Massimiliano Allegri na kusaini kandarasi ya miaka 3 mpaka Juni 30, 2027. Juma Kinanguka, Azam Sports.
Tukiendelea kutazama mengine tuliyokuandalia katika Mshike Mshike, kocha Mholanzi Erik ten Hag amesema mashabiki na wapenzi wa soka wanapaswa kuhukumu mwenendo wa klabu yake ya Manchester United mwishoni mwa msimu huu badala ya kuwahukumu kwa matokeo wanayoyapitia sasa katika msimu huu wa 2024-2025. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Kauli ya Ten Hag inakuja baada ya Manchester United kupata sare ya bao 3-3 dhidi ya Porto ya Ureno na kupelekea kushika nafasi ya 21 katika timu 36 ndani ya michuano ya Europa 2024-25 baada ya kutoka sare kwenye michezo miwili ndani ya michuano ya mwaka huu. Ten Hag mwenye umri wa miaka 54 amesema mashabiki na wapenzi wa soka hawatakiwi kutoa hukumu kwa wakati huu, badala yake wasubiri mpaka mwisho wa msimu 2024-25. Manchester United inashika nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uingereza EPL 2024-25 baada ya kushinda kwenye michezo miwili, kutoka sare mchezo mmoja na kufungwa kwenye michezo mitatu, huku ikisalia na alama 7 pekee ndani ya EPL. Mpaka sasa kocha Erik ten Hag ameshinda mataji mawili ya FA na kombe la Carabao na kufuta ukame wa miaka 6 wa kutoshinda vikombe ndani ya mashetani hao wekundu wa jiji la Manchester, huku mchezo unaofuata wakipambana na Aston Villa Oktoba 6 katika ligi kuu ya Uingereza. Joseph Mpangala, Azam Sports.
Shirikisho la soka nchini Uganda limethibitisha kuendelea kupokea rasilimali nyingi ikiwemo fedha kutoka serikali ya Uganda kwa ajili ya michuano ya AFCON 2027 pamoja na ile ya CHAN 2024 ambayo itafanyika Kenya, Uganda na Tanzania. Hayo yamesemwa wakati wa mkutano mkuu wa 100 wa mwaka wa shirikisho la soka Uganda FUFA uliofanyika katika mji wa Kampala.
As mentioned at the General Assembly, our biggest cost center We run 10 national teams
Tumesema katika mkutano huu kuwa eneo ambalo linatumia gharama kubwa ni timu za taifa. Kuna timu 10 za taifa tunazihudumia ambazo ni za wanawake, wanaume na watoto.
for girls, boys, and men. So it will always be our biggest expenditure.
Hivyo siku zote itasalia kuwa ni eneo ambalo tunatumia zaidi, lakini kuna namna tumejiboresha kwa namna ambavyo rasilimali tunaziweka katika miradi ya maendeleo.
But we have improved on resources we are putting in the development side of the game. Technical master plan coming up. We are very deliberate in terms of resource allocation to ensure proper talent identification, proper talent development, and also ensure that the clubs where the players who have been identified and developed actually are their potential.
Na huu mpango wa kiufundi unaokuja tumedhamiria kuwa fedha zitakwenda kutumika kwa ajili ya kuvipata vipaji hasa vya soka, na hata timu ambazo zimezalisha wachezaji tutahakikisha zinawatengenezea mazingira ya kucheza.
Is an environment, sportingly, that allows in terms of science and technology, but also proper facilities.
Lazima watengenezewe mazingira ambayo yatawaruhusu wao kukua. Jambo lingine tumejadiliana ni maisha baada ya kutoka ndani ya uwanja, hii kwa wachezaji na waamuzi wastaafu, na hili la kuandaa AFCON na CHAN zimetuletea rasilimali za ziada kwenye shirikisho letu, maana serikali imetuletea na sisi tunatumia kwa ajili ya maandalizi.
But we also looking at how do we capital the player or the referee after being active, and that's the life after football. So our resources, our energy, the new things
Tunatumia na tutakuwa na mashindano yenye mafanikio.
so much be on.
Mkutano mkuu wa mwaka wa klabu ya Simba utafanyika Jumapili hii ya Oktoba 6 katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere uliopo Posta, Dar es Salaam.
Wanachama tunaoenda kwenye mkutano huo siku ya Jumapili, lengo ni moja tu, ni kwenda kuangalia mambo muhimu na kwenda kutoa hoja zetu za msingi, na ili bodi iende iyapitie kutoka kwa sisi kwetu wanachama. Sisi kama tawi la Karume, kwanza tunampongeza mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na mwenyekiti wa bodi. Lengo la kutetea mkutano ni kuweka umoja, mshikamano na kuwa na hoja zetu za msingi kwenda kuzijadili kwenye mkutano. Tunaupongeza uongozi wa Simba kwenda kufanya mkutano huu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba na mashabiki wote, twende na lengo moja, twende na furaha, twende na furaha iliyokuwa ya kutosha kuelekea mkutano huu. Tunaenda kutimiza ndoto ya kwenda kupata kadi sasa za wanachama kupitia mkutano huu. Tunaenda kutimiza ndoto ya kwenda kuitengeneza uwanja wa Bunju kwa kutumia mkutano huu. Tunaenda kuwapongeza viongozi kwa jitihada za usajili wanazofanya kwenye mashindano ya shirikisho na ligi na FA. Wachezaji hawa walioletwa, lengo ni moja tu. Mkutano huu unaenda kutuweka pamoja, unaenda kuweka mshikamano kwa mapitio tuliyopitia kwa siku za nyuma na miaka ya nyuma. Lengo ni moja tu, tunakwenda pale kupitisha hoja za msingi zenye maendeleo. Mimi kama mwenyekiti nawapongeza sana viongozi. Karibuni kwenye mkutano wa siku ya Jumapili tarehe 6 asubuhi na mapema, na tutamaliza mapema kwa furaha na upendo.
Nyota wa tenis Iga Swiatek leo ametangaza rasmi kuachana na kocha wake Tomasz Wiktorowski baada ya kudumu na mkufunzi huyo kwa kipindi cha misimu mitatu tangu mwaka 2022. Taarifa zaidi na Saidi Msumi.
Swiatek, raia wa Poland mwenye umri wa miaka 23, ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram kuwa baada ya miaka mitatu ya mafanikio kwa pamoja na kocha Tomasz Wiktorowski wamefikia makubaliano ya kutengana, huku akimshukuru na kumtakia mafanikio mema kocha huyo. Kocha Wiktorowski mwenye umri wa miaka 43 alijiunga kumfundisha Iga Swiatek mwaka 2022 na kumsaidia kushinda mataji manne makubwa ya tenis ya Grand Slam, huku matatu yakiwa ni michuano ya wazi ya tenis ya Ufaransa, French Open.
Swiatek anayeshikilia nafasi ya kwanza kwa viwango vya ubora wa tenis kwa upande wa wanawake duniani mwaka 2022 chini ya Victor Rowiski aliweka rekodi ya kushinda kwenye michezo 37 mfululizo bila kupoteza na kuwa rekodi ya karne kwa upande wa wanawake. Utengano baina ya Iga Swiatek na Victor Rowiski unakuja baada ya Swiatek kutoridhishwa na kiwango chake kwenye mashindano mbalimbali ya tenis kwa mwaka 2024 baada ya kutolewa kwenye mzunguko wa tatu wa michuano ya Australian Open pamoja na kuishia robo fainali ya kwenye michuano ya wazi ya tenis ya Marekani US Open. Saidi Msumi, Azam Sports.
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Wallace Karia amezitaka halmashauri za mkoa wa Tanga kuunga mkono jitihada za Chama cha Mapinduzi CCM mkoa katika ukarabati wa uwanja wa Mkwakwani ili umalizike kwa wakati. Wito huo umetolewa na Rais Karia wakati wa hafla ya kukabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 50 ambayo imetolewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah kwa ajili ya ukarabati wa uwanja huo. Mariam Shedafa anakuja na taarifa kamili.
Maboresho ya uwanja wa CCM Mkwakwani bado yanaendelea, nyasi zimeshapandwa na kinachofanyika sasa ni kung'oa majani ambayo hayahitajiki sambamba na ujenzi wa mifereji. Ili uwanja huo uweze kukamilika kwa wakati, Rais wa TFF Wallace Karia akatoa wito kwa halmashauri ya Jiji la Tanga pamoja na halmashauri nyingine za mkoa huo.
Huu uwanja ni wa Tanga. Mstahiki Meya uko hapa na madiwani mko hapa, tusaidie juhudi za mheshimiwa mwenyekiti. Huu uwanja asiachiwe mwenyewe mwenyekiti. Mwenyekiti amekuwa anatoa hela na sisi TFF tumekuwa tunatoa hela, lakini hili jambo lililoko hapa ili liwe jema inatakiwa halmashauri ziingie. Lakini mwakilishi wa mkuu wa mkoa uko hapa, halmashauri zote za mkoa wa Tanga ni uwanja wao huu. Timu zetu zinacheza nje ya Tanga, ni aibu. Ikiwezekana basi tumechelewa sana, Januari tuweze kucheza hapa.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga kupitia mwenyekiti wake Rajabu Abdallah kimesema kimejipanga katika kuhakikisha uwanja huo unakamilika kwa wakati na kwa viwango vya kimataifa.
Lakini ndugu zangu, bado hapa kazi ni kubwa, inaendelea na inahitaji fedha. Nikasema wenzetu wa TFF wameonyesha njia, wamefanya kiasi walichoweza na wataendelea. Nikasema na mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, nami leo nije nikikabidhi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kiasi cha milioni 50 ili kuendelea na kazi.
Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kukufahamisha hapa katika Mshike Mshike. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Mabingwa watetezi wa Bundesliga Bayer Leverkusen kesho wataingia kibabe katika mchezo dhidi ya Holstein Kiel wakiwa wamevaa jezi maalum kusherehekea miaka 120 kutoka kuanzishwa kwake. Taarifa ya Rajabu Msangi inafafanua zaidi.
Uzi huo utakaovaliwa katika mchezo wa mzunguko wa sita umeongezewa mambo kadha yanayoakisi historia ya klabu hiyo, ikiwemo logo ya kwanza kabisa ya Bayer Leverkusen. Kola ya rangi nyekundu na vifungo vya rangi ya dhahabu ni miongoni mwa mambo yaliyozingatiwa kama ilivyokuwa katika jezi ya mwaka 1907 hadi 1908. Ubunifu zaidi ulioongezwa katika jezi hiyo ni chip maalum itakayomwezesha mtumiaji wa simu janja kupata taarifa kupitia ukurasa maalum wa klabu hiyo pale atakapo scan eneo hilo. Uzi huo utapatikana kwa euro 99.90 sawa na shilingi za Kitanzania 298,809 kwa jezi ya mtu mzima na euro 64.90 sawa na shilingi za Kitanzania 194,121 kwa jezi ya mtoto. Rajabu Msangi, Azam Sports.
Mara baada ya kutazama taarifa hiyo ya kwake Rajabu Msangi, sasa tukatazame kile ambacho kimezungumzwa na mashabiki wa soka kuelekea katika michezo mbalimbali itakayopigwa katika Bundesliga mwishoni mwa juma.
Mchezo huu ni mkubwa, lakini kwa Bayern Munich inaonekana yuko vizuri kushinda Frankfurt. Ushasoma. Kwa sababu Bayern Munich ukiangalia striker wake kule mbele kuna Harry Kane, kuna Sane, kuna nani huyu King, yani Kingsley Coman yule Mfaransa yule. Kwa kifupi Bayern Munich mechi anashinda. Wale bingwa tetezi kwa sababu wale wanajuana. Ushasoma. Kama unavyoona Simba na Yanga. Wao wanajuana. Kwa sababu mwaka jana Bayer Leverkusen hakupoteza mechi hata moja. Kwa hiyo Alikutana na Bayern Munich mechi ya juzi ile. Alimkazia kwa sababu Bayern anamjua ashamfunga mara mbili mfululizo. Alifunga nyumbani, akamfunga na wapi ugenini. Kwa kifupi wale Bayern Munich mechi hii anashinda. Ita ubingwa hapo kwa na Bayern kwa 50-50. Kwa sababu Bayern Leverkusen wewe ukiangalia mechi ya Bayern na Bayern Munich ile anaonyesha uwezo mkubwa sana. Naona bwana. Kwa hiyo ubingwa ni 50-50. Sema watu wengi wanaipa Bayern Munich kutokana na usajili wao waliofanya. Kwa sababu wale Bayern Leverkusen waliuza wachezaji wengi kwao. Kwa uzao kwa wapi klabu Uingereza, wapi Spain. Kwa kifupi 50-50 ubingwa.
Bayer Leverkusen kwanza anashinda. Anashinda mechi, yani anashinda mechi uhakika yani. Hiyo hakika kabisa. Ila kwa mtaalamu Bayern Munich huku kunaweza kukawa na ugumu kidogo, changamoto kutokana na uzoefu wale Frankfurt. Umeona eh? Kwa sababu wale kule walopanda daraja wanacheza na mtu tembo ambaye ameshinda nani? Ameshinda ubingwa. Bado hana kikosi kibovu Bayer Leverkusen kwa sababu ametoka kushinda ubingwa, na katika wachezaji waliokuwepo sio kwamba wametoka wote.
Na ni mashabiki wa soka hawa wakizungumzia michezo mbalimbali ambayo itapigwa katika German Bundesliga, ligi ambayo unaishuhudia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV kwa kulipia shilingi 28,000. Lakini kabla hatujaondoka, ni kukumbushe yale ambayo tulikuwa nayo leo hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Klabu Wekundu wa Msimbazi Simba walazimishwa sare ya 2-2 na Wagosi wa Kaya Coastal Union, mchezo ukipigwa dimba la KMC Complex Mwenge. AFC Leopards yatembelea Azam TV wakati wakiendelea kuvuna darasa kutoka kwa wananchi Yanga. Na serikali ya Uganda yaendelea kuwekeza katika CHAN 2024 na AFCON 2017. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango wa Akidu na Kaida. Uwe na usiku mwema.